Kwanza inabidi nimshukuru Mwenyezi Mungu kufika salama nje ya mji wa Dar es Salaam, nazungumzia Chamazi. Nabidi nimshukuru Mwenyezi Mungu kufika sehemu kama hii na nimefika salama na tuko kwa niaba ya kuchukua pointi tatu. Wao wanaozungumzia wana pointi sita, nadhani wana mchezo miwili miwili, mitatu mitatu. Ushanielewa? Yanga mpaka sasa hivi ana mchezo mmoja, ana magoli matano, si ndio maana yake? Yanga yuko nafasi ya sita ama ya saba kwa mchezo mmoja. Hawa wana michezo mitatu, si ndio maana yake? Lakini leo wenyewe kama wenyewe tulikwambia tangu juzi tulivyocheza na KMC, wenye ligi yao tunarudi. Kwa hiyo leo nataka thibitisha kabisa wenye ligi yetu tunarudi, tunampasua huyu tano tano tena, maana je wajue, tukae na kujua tuwaambie. Sasa hivi mwendo wa tano tano. Tunampasua tena huyu tano, tunakuja tena kukaa kileleni sisi wenyewe. Tumewaambia akae mtu kileleni mpaka ligi inavyoisha kama msimu wa mwaka jana.
Akae mtu
kileleni mpaka ligi inakwisha mpaka kama msimu wa mwaka jana. Ya nakwambia.
Ukiangalia mwendelezo mzima wa ligi safari hii, una kitu gani unakiona hasa hasa ukiangalia kwenye timu zote ambazo tayari zimeshacheza mzunguko wa pili wa ligi, ukiwemo na wewe pia Mwananchi?
Nilikwambia kitu kimoja shehe wangu, au nilikwambia kitu kimoja. Ligi ya mwaka huu tutaona vingi sana na tutaona viroja vingi sana. Na kweli ligi ya mwaka huu tutaona viroja vingi sana kwa upande wa makocha na kwa upande wa wachezaji. Sisi tulikuwa tunawaambia sisi tunasajili wachezaji, nyewe mnasajili majina, na tunayaona mwaka huu. Simba amesajili majina, Singida akasajili majina, Azamu amesajili majina, umenielewa? Alafu basi sawa, sajili majina basi timu zetu na kocha. Unasajili majina timu yenyewe na kocha. Kwa hiyo maana nakwambia mwaka huu yani tutaona viroja vingi sana, ni kuanzia kwenye makocha mpaka kwa wachezaji ambayo waliosajili, wachezaji ambao washakuwa wahenga, ambayo geji zao zimeshasoma. Yeah.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba hizo timu ambazo zimesajili majina unataka kusema vipi? Kwa sababu Simba unaosema wamesajili majina, wameshinda michezo yao miwili yote ya ligi. Simba unaosema wamesajili majina hawakufanya vibaya mpaka sasa hivi. Nao wako katika zile timu za juu ambazo ziko kwenye ringi mpaka sasa hivi na zimeshinda magoli mengi mpaka sasa hivi.
Kweli ni Simba ameshinda. Ushindi wa Simba sawa sawa mtu ushindi wa Ngoma Urugwe. Unajua maana ushindi wa Ngoma Urugwe? Ushindi wa Ngoma Urugwe unashinda lakini furaha unakuwa una ndio ushindi wa Simba, umeshanielewa? Kwa ajili Simba jinsi walivyokuwa wanajisabia kikosi chao cha mwaka huu na matokeo ambayo wanayopata papato papato ni vitu viwili tofauti. Umenielewa? Ndio maana nakwambia katika msimu wa mwaka huu kuna makocha watatu hawa, sio kama watakuwa nao Krismasi. Mmoja anaanza kocha wa Simba. Robertinho nikiwa na Krismasi mimi nyumba Yanga naweza kukwambia babu nakupa 5000 Robertinho akifika Krismasi. Nakupa mimi 5000 wewe ndio uwezo wangu nilikuwa nao.
Kwa nini Robertinho asifikishe Christmas? Kwa nini? Na mpaka sasa hivi hana maendeleo mabaya sana ndani ya Simba, ana maendeleo mazuri, hajapoteza mchezo wa ligi, lakini pia kwenye ngao ya hisani amechukua ngao ya hisani mikononi mwako. Kwa nini asifikishe? Na kwa nini Gamondi yeye afikishe?
Narudia kuambia mara ya kwanza, ushindi wa Simba ni ushindi wa papato papato, umeshanielewa? Kwa mashabiki wa Simba wenyewe, kwa ushindi kama ule, na nadhani wanaweza wakwambia hawana furaha nao. Na jinsi ninavyomuona Robertinho ni kocha ambayo kashamalizia mbinu zake zimeshaisha pale. Kwa hiyo hana mbinu zingine za tofauti na pale. Alafu nikwambia kitu kingine, Brazil mpira ulikuwa zamani, sasa hivi Brazil hakuna mpira shehe wangu. Kwa hiyo kwenda kuchukua kocha kama yule Brazil, yani ni sawa sawa uchukue hela ya mfuko huu uweke mfuko huu. Ndio sasa hivi unakuchukua kocha Brazil, hakuna jipya Brazil. Ndio maana nakuta Simba imesajili, lakini Simba mpaka sasa matokeo yake hapa papato. Ndio maana nakwambiaje, katika makocha ambao ataondoka nchi hii, Robertinho akila Krismasi, mimi Krismasi mimi nakupa 5000 wewe shehe wangu. Robertinho akila Krismasi nakupa mimi 5000 kwa Simba ile aliyokuwa nayo.
Kitu gani kinamuondoa?
Si Robertinho. Robertinho amekwambia sio kocha. Yeah.
Nyumba.
Sio kocha wa mpira Robertinho.
Robertinho huyu.
Robertinho sio kocha wa mpira.
Maelezo kabisa amekutana na Yanga mara tatu na mara zote Yanga amedondokea pua tokea akiwa na Vipers ya Uganda.
Labda kama wakichukulia kwa ubingwa wao ndio huo, basi Robertinho anaweza akaendelea. Lakini kama akichukua anahitaji ya kupata ubingwa au anahitaji kupata mataji. Lakini kwa Robertinho sio kocha ambaye kupa mataji. Ila kama mataji yao ni kumfunga Simba, kumfunga Yanga, basi ataendelea. Ila kama na malengo ya kumfunga Yanga, ukweli Robertinho ataendelea. Ila kama na malengo ya kuchukua mataji, Robertinho sio kocha wa mataji.
Mwananchi.
Mimi nakwambia shehe wangu, ile ngao ya hisani papatu papatu, hizi tano tano sita sita ambazo unaziona haitaki kupigwa Simba, umenielewa? Ila Simba alichungulia off time kwa na mbili zishaingia mfukoni. Afu acheziwa mpira kwa nangu balai mimi nikaiga mpira huu. Mpira kina nani huu? Wa kina nani huyu nani huyu? Kocha wetu Gabriel katoka wapi huku? Gamondi katoka wapi kwa kina Messi Argentina? Mpira wa Argentina huu. Mimi nitakufa mengi. Achofanya kamba jamani wachezaji wangu Yanga hii mimi naiona nitakufa nyingi. Rudini nyuma tupaki basi. Na kweli Simba ni timu kubwa. Akapaki basi akapata matokeo tukatolewa kwenye penati, lakini hizi tano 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 sita sita atakupigwa Simba.
Sema Simba kachungulia kaona mbali, akaona mimi nikifuata mpira huu nitakula hata 8 kwa Yanga hii ambayo naiona. Ngoja mimi nipaki basi. Nitafute hapa penalty penalty. Kweli akafanikiwa. Penalty penalty kwa katufunga, tukataa kwa tumefungwa na Simba penalty penalty. Lakini kwa mpira sisi Simba tufikii. Hata tuanze sana usiku na Simba ile. Bana tucheze mpira uwanja wote. Hata mtupeleke pale Karume. Simba sisi hatufungi kwa mpira ule au Karume mbali.
Lakini nyumba Simba wamesajili wachezaji wazuri kwelikweli, wamesajili wachezaji wakubwa ambao wana CV kubwa katika soka la Afrika ikiongozwa na Fabrice Luamba Ngoma, mmoja kati ya mchezaji ambaye sifa zake Afrika nzima kila mmoja atakueleza kwa kile ambacho amekifanya katika vilabu vikubwa mbalimbali ambavyo amepita katika bara la Afrika. Lakini pia bila kumsahau Luis Jose Miquissone Konde Boy ambaye naye amefanya makubwa kwelikweli akiwa na Simba kabla hajatumikia Al Ahly pale Misri. Kwa nini useme Simba itafeli na itaangushwa na wachezaji?
Labda nikwambie kitu kimoja. Miquissone ni mchezaji ambaye umeshapitwa na wakati. Umeelewa? Miquissone sio mchezaji wa sasa hivi. Miquissone ni mchezaji wa miaka 4 iliyopita ya nyuma. Sasa hivi Miquissone ni sawa sawa, yani mzee babu kikongwe ambaye alikuwa enzi zake alikuwa msamboi kijana. Ila sasa hivi ujana kwa babu ushatoka, ameshabaki ni babu kikongwe. Miquissone amebaki ni mzee na amebaki ni mchezaji ambayo wa kawaida sana. Yaani mimi nakwambia kumwacha Banda na kuchukua Miquissone. Na nakwambia makao utaona mengi. Wewe unamwacha Banda damu changa, unamchukua Miquissone. Unaona kwani una nani ya mpira wewe? Unataka kufika mbali kimpira, unaacha Banda unachukua Miquissone. Miquissone ni mchezaji mzee, ni umri umeshakwenda shekhe wangu. Mchezaji ni wapi dunia mzima mwenye kitambi paka kwenye magoti babu. Mimi nakwambia
Unataka kusema kwamba kwa Simba kumrejesha Luis Miquissone ni kwamba wamejiingiza chaka wenyewe, wamejikanyaga.
Yaani ile sawa sawa unachukua matapishi yako afu unarudisha mdomoni. Matapishi umetapikia mwenyewe afu unarudisha mdomoni. Tayari ladha ya chakula shatoka, ni matapishi lakini ladha ni chakula lakini ladha ya chakula shafanyaje? Imeshatoka, ndio sasa na Miquissone. Umenielewa? Miquissone alikuwa ni mchezaji mzuri lakini miaka mitatu ya nyuma ambayo iliyopita soko sasa hivi. Sasa hivi kumsajili Miquissone kwa wewe yani sawa sawa. Nimekwambia makao na mengi. Alafu sio mchezaji ambaye anausuka uje na unajua mpira. Umeelewa? Yule Onana ni mchezaji wa kawaida. Mimi nimeona Onana ni mchezaji wa kawaida. Onana na ungekuja hapa ungeenda kumchukua hata nani, ungenichukua hata Ajibu. Ajibu kuliko angesaidia kuliko hata Onana. Mimi nakwambia, hey, Onana ana Ajibu. Ajibu mzuri kuliko hata Onana. Onana ni mchezaji wa kawaida. Wa kawaida nina sana Onana. Onana ana Ajibu hata mchukua Ajibu umweke hapo bwana kukaa hapa. Onana ni mchezaji mzuri. Alafu na lingine nimeona amemchukua Chilunda. Chilunda ni mchezaji mzuri lakini mpaka sasa hivi Chilunda anamuua kiwango chake. Chilunda akakaa tu pale. Nakwambia Robertinho yule Krismasi yali. Mimi nakwambia shehe wangu Robertinho kila Krismasi. Dunia inaweza kubadilika. Robertinho kila Krismasi yule.
Nyumba.
Mimi nakwambia
huyu mzee wa Samba Loketo.
Samba Loketo liko wapi shehe wangu? Samba Loketo papato papato ndo ashindana kichwa, magoli yenyewe ya offside. Magoli ni baba, baba nisaidie, wao na TFF yao, baba nisaidie. Ah, shehe wangu. Njoo angalia leo, njoo angalia burudani hapa, magoli ambaye ana baba nisaidie, ana baba nikushike wapi? Njoo yaone magoli haya. Mtu kajituma katumbukiza. Ah, magoli mama nisaidie, nibebe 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 nibebe. Robertinho amekwambia kazi yana. Akila Krismasi Robertinho kama makocha watatu, kuna kocha wa Azamu, kocha wa Namungo. Kazi tutamrudisha hapa nyumbani. Kazi ile wetu, atarudi nyumbani hapa. Ushanielewa? Ila huyo Azamu huyo Krismasi afiki na Simba, makocha watatu wao nimekwambia.
Bwana nyumba Yanga tutakutana baadaye baada ya mchezo.
Inshallah shehe wangu. Ngoja nikuache na kakaangu hapa.
Bwana nishikie.